Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumepata fight kubwa sana ya kufika ndani ya jiji la Mwanza na kuletewa Mganda. Huyu Mganda ni mara ya pili naletewa tena huyu. Nilishawahi kuletewa Kenneth Rukiamuzi na nikambatiza huko huko alipotokea kwao. Kwa hiyo na sasa hivi nimeletewa bondia mwingine kutoka Uganda. E bwana, huyu majina yake wanamuitaga si Musa si nani nani, lakini mimi nimembatiza chapu. Huyu utamuita Musa Mama Golole. Yaani hiyo imepita. Huwa inaga mambamba kwa sababu migolole kwetu huku huwa tunavaa kama misuli. Kwa hiyo nasema kabisa tarehe 29 ndugu zangu wote waliokuwa Tanzania, e bwana, usikae mbali. Yaani umiza akili yako, bana bajeti yako, lakini jua kabisa tarehe 29 ndani ya Mwanza kuna waka moto. Yaani huko hakuna usalama. Mandonga Mtukazi atakuwa ndani ya nyumba akiwa na shosho, bendera chuma, mlingoti chuma. E bwana, Kiduku mimi namappreciate sana. Sio kimajungu, sio kinini. Ni mdogo wangu wa damu, alafu naikubali kazi yake anayoifanya. Kwa hiyo hata mimi pia naweza nikafanya jambo kubwa zaidi baada ya kuona niko na mdogo wangu hapa. E bwana, heshima irudi nyumbani kiusalama zaidi. Wanasema kama mfalme anatamba nyumbani kwao, hauwezi kwenda kuzalilika sehemu zingine. Kwa hiyo mtu katoka Uganda kaja Tanzania, e bwana, hiyo tuifunge kibwebwe, lazima apigike tu. Anataka anapigwa, hataki anapigwa. Yaani lazima tulazimishe, kwa sababu slogan mpya ambayo tunaipeleka hapo, hiyo inaitwa Ndukube. Hiyo ngumi mpya inaitwa Ndukube. Na hiyo Ndukube ina madhara makubwa sana. Yaani ukipigwa hiyo ngumi na mkono wa kulia unakuwa kichuguu. Na iko kichuguu hakiwezi kupona bila kupata more strong au kupata more vili, ndio kichuguu hiko kinaweza kikapona. Ukipigwa left unapata fungus ya mwili. Ya, na huwezi kupata matibabu, lazima upate more vili ili tuweze kuweka matibabu yake. Kwa hiyo nasema kabisa tarehe 29, e bwana, hakuna kupoa. Kwa uwezo wa Mungu atujalie sema bondia tuwe salama, wadhamini wawe salama na washabiki wote wa Tanzania. E bwana, Mwanza hapo panakuwa hapatoshi. Hiyo ngumi ya Ndukube, hiyo ngumi imetumwa kutoka mbali kaka. Imetoka msitu mmoja hapo, msitu wa Mbambadu. Na hiyo ngumi Ndukube imezaliwa tena kwa hasira kali. Lazima ilete heshima ndani ya Tanzania. Kama leo natembelea Impreza, basi huko Mwanza nikitoka tu katika shughuli hiyo, bosi anitafutie gari kubwa la kutembelea, hata dungu jeshi linasumbua ulimwengu. Kwa kweli sio Impreza tena, kwa sababu Impreza hii na mashimo ya barabara inanipa shida. Na mimi natembea kwa spidi kali, sio unajua? Nikipiga shimo tu unakuta limu imekatika. Sasa bosi namuomba alipo kokote na anaponisikia mwanae, eh bwana, nitapigana kivumbi na jasho mpaka Yesu atazaliwa tena. Lakini Mungu asaidie, nikimaliza jukumu hilo, bosi sasa hivi kwanza sinitafutie nyumba. Bwana, nitafutie dungu jeshi. Nikipata dungu jeshi lile gari la juu ndio nakuwa nasumbua, kwa sababu fangasi zote nakuwa nazikanyaga tu. Natumia more strong, more green. Lazima anipe zawadi hiyo katika juhudi zote kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo ninachosema ndugu zangu, tuwe kwa bidii, tuwahi tiketi zetu, watu wanaosikia Mwanza, waliokuwa Kahama, Shinyanga, kokote ulipo. Kama uko Tanzania, Dar es Salaam, uko Tanzania Morogoro, e bwana, Mwanza sio mbali. Mwanza sio Kenya, Mwanza ni Tanzania. Mje mtupe support, tufike mbali zaidi na zaidi. Nawashukuru sana waandishi wa habari, nawashukuru watoto watazama kwenye Leo TV hii. Mwenyezi Mungu awabariki. Nawashukuru Mo Green, asanteni sana kwa kutusupport jambo letu. Amen.
Huyo ndio bwana.